Okay, mambo ni mazuri kinoma noma, tunaendelea kusonga mbele katika episode ya 149. Sinema safi inaitwa The Defender3 kutoka idara safi ya Flavor himself. Niko hapa niite DJ Junior. Mambo ni mazuri kinoma noma, eh? Yes, tunaendelea sasa pale pale ambapo tulipokuwa tumekomea. Jamaa alikuwa anasema alikuwa na mpango wa kumkamata Tangoli.
Ako nakapatay sa
Sasa mwisho wa siku imemgharimu kumuua mtoto wake.
kung bakit naman.
Mshenzi ule mpuzi ndio sababu mwanangu amekufa. Ameharibu maisha yangu, nitamfanya alipe. Santino bwana, miongoni mwa watu waliouawa katika encounter, kapigwa risasi. Encounter specialist wameamua kufanya jukumu la kumpiga risasi Santino. Anaambia pengine utaingia katika matatizo ya rigoli, ni hatari. Malites mama akawa analia tu. Tulishia hapa. Tunasonga mbele, lakini wakati upande wa pili huku bwana Beni alikuwa anamlaumu bwana mkubwa Tangoli kwamba kila mtu anayekaa karibu naye ataishia pabaya.
Panahon, Enteng, kailangan
Nafikiri muda gani kutakuwa kuna wakati mzuri.
Sino, Tanggol?
Huyu jamaa atabadilika lini?
Mga kasamahan mo.
Marafiki zake wengi wanatoweka.
Mag-isa ka na lang
Atabaki peke yake katika mapambano. Ndicho anachotaka eti eh? Tangoli alikuwa anaulizwa ndicho anachotaka kwa sababu watu wake wa karibu wote wataishia pabaya. Anaanza na kuwazua maisha ni magumu kwake kuanzia sasa. Analia peke yake leo Mnyamwezi Tangoli. Afanye nini sasa? Ndio maisha yamekuwa hivyo. Usiku ule mzee naye pia hakuwa amesinzia. Rafiki yake mshauri wa karibu alisogea pembeni. Wakati mzee pia naye anadiscuss maisha alikuwa nayo mazuri, analala pazuri, leo anakaa maisha kama haya kihuni.
Magkukunyari na
Jamaa anasema sitaweza kupretend, yani kuvunga kwamba sijui kwamba unaumia kiasi gani, najua maumivu ulionayo.
yung sakit. Kapatid,
Mimi sina ndugu, lakini wewe unajua kabisa.
kung gaano ka kasaya kapag kasama mo Santino.
Unajua kabisa tulivyokuwa tuna furaha wote pamoja wakati tukiwa na Santino.
Tapalan tayo.
Kwa hiyo toka tukiwa watoto nimemwona Santino akiwa mdogo.
Kapatid mo na pinakamalapit sa'yo.
Ni ndugu yako aliyekuwa karibu sana na wewe. Haya yote mimi niliyaona, niliona kila kitu. Kiasi gani alivyokuwa ndugu mzuri, kiasi gani hata wewe kaka ulikuwa mzuri na ulikuwa unampenda mdogo wako na ulikuwa mwema kwake na ulimpenda, na hii ni kiasi gani ulivyokuwa ukimpenda. Kwa wazi nilikuwa na wivu nyinyi wawili kuwa mnavyopendana kiasi kile.
Dalawa yung
Kila muda nilivyokuwa nikiwaona pamoja mlionekana kuwa na furaha mno, mpaka nikawa naona wivu.
minamahal.
Nikawa naona kabisa ni jambo zuri kumbe ukiwa una ndugu Intenge. Yaani leo nimepigwa pabaya ise.
Ayoko muna pag-usapan.
Sitaki hata kuzungumza kuhusiana na Santino kwa sasa. Sitaki hata kuzungumzia habari za Santino kwa sasa kwa sababu siwezi kuamini kwamba yote haya ni makosa yangu, amekufa.
Basta,
Tangoli, pole, lakini nafahamu Tangoli, nachotaka kusema tu kwamba mimi pia ni ndugu yako.
ang gusto ko lang,
Mimi ni ndugu yako pia. Naomba unisikilize, wote sisi hapa ni kama ndugu. Tunaumia na tunabeba maumivu ulionayo.
masakit din para sa amin.
Inatuumiza hata sisi pia kumpoteza mtu ambaye ni muhimu kwetu. Ndio maana najaribu kuzungumza na hili jambo, lakini acha kubeba hizo hasira peke yako, acha kubeba hayo maumivu peke yako, acha kuomboleza peke yako.
Suluhin yung galit. Hindi.
Tuko hapa, hatutakuacha.
Tandaan mo yan.
Kumbuka hilo jambo. Mzee akatoa amekaa pembeni anasikiliza mazungumzo ya marafiki. Katika hili huwezi ukasurvive peke yako. Tangoli, tuko na wewe mpaka dakika ya mwisho.
Tandaan mo yan.
Na ukumbuke hilo kwamba siku zote sisi ni washikaji zako. Sisi ni ndugu. Hata kama sio wa damu, lakini kuanzia sasa acha nikuache peke yako, lakini kama ukihitaji mtu wa kuzungumza naye, tambua kwamba niko hapa ama tuko hapa. Tueleze sisi na utujuze kwamba unahitaji mtu wa kuzungumza naye. Maana sisi ni ndugu zako. Tunaotambua maumivu ulionayo na tunaelewa kiasi gani uko katika wakati mgumu. Mzee alimuona huyu dogo alivyo na wakati mgumu na akamwangalia rafiki yake ametoka kumtuliza. Mzee akatathmini, akawaza atawezaje kuongea na mtoto wake sasa hivi kumtoa katika hali alionayo. Pengine amekwama. Sasa leo mzee ndo anaanza kuona umuhimu wa kuwa baba bora.
Laiti angekuwa baba bora, pengine mtoto wake asingeyapitia haya yote. Kwa hiyo maisha bwana yanakufunza uwe mtu wa aina gani. Bana, washikaji zake na Santino wanasema ni kweli, ni kweli Santino kwamba hatuko naye tena.
Wala na
Ndio taarifa, eh? Mimi siwezi kuamini hili jambo kama ndio imekuwa hivyo. Hata sijui sasa ukweli ni upi.
Di ko rin
Polisi wanasema kwamba, lakini mimi mwenyewe hata sijui.
usap yung mag-ina.
Je, labda tuongee na Marites.
Nangyari.
Hatujui nini kitachofuata baadaye. Washikaji zake na Santino ambao walikuwa wanampenda Santino. Ligoli yuko hapa. Walitamani kwenda kuongea na Ligoli. We Ligoli. Ligoli kachoka. Mheshimiwa Ligoli,
Nakikiramay ho kami.
pole kwa kile kilichotokea. Wanampa pole mtu ambaye yeye mwenyewe ndo kaua yule mtoto wake. Hakujibu chochote, alijua washikaji wanaumia kwa sababu jamaa yao kawatoka. Lakini yeye kapoteza mtoto, alafu kibaya zaidi kinachomtafuna huyu mzee ni mikono yake imehusika kufyatua trigger. Sasa nyumba imekwenda kuwa haina chochote. Hakuna mjukuu aliyepona hapa, hakuna mtoto, hakuna mwinga. Yaani mzee ana mkosi huo. Hatari sana. Kuna watu katika maisha bwana, inabidi ukubali wamebarikiwa kitu fulani, wanakuzidi. Lakini pia na wewe kuna kitu unacho ambacho mtu mwingine hana. Na wewe Mungu kakubariki hicho hicho. Inawezekana chako kisiwe kina umuhimu sana, lakini pia kuna watu watakuwa wanakiona. Lakini pia jaribu kukubali uhalisia wa maisha. Mzee huyu cha kwanza hakubali maisha yake haya. Cha pili ana ndoto kubwa sana ambazo alishindwa kuzitengenezea mazingira mazuri. Lakini pia hakusimama kama baba na kujaribu kuishape familia yake na kuondoa ile ego yake, ile umimi kwamba mimi nikisema hiki ndio final say, mimi nikisema vile ndio maisha yangu yamefikia hapo.
Anak, tayong
Mwanangu, tumebaki sisi wawili tu. Hatuna mtu mwingine ambaye tunaweza tukamtegemea.
Tanggol.
Tangoli katuharibu sisi.
Sila uli.
Kama ukimwona tena Tangoli muue.
Galit.
Na mwisho wa siku kweli mzee akashuhudia kijana wake alivyokuwa na hasira. Kampiga Tangoli, lakini Tangoli hakujibu ngumi hata moja, yeye mwenyewe alishuhudia. Wakati ule Santino anataka kuleta baraka kwa maskari, yeye mwenyewe ndo akafyatua risasi. Anajilaumu mwenyewe kwa sababu ya kutaka kuvunga mlengaji wa shabaha wakati hajawa mlengaji wala yeye sio sniper. Kamkumuta mtoto wake risasi. Anakuja kupozea kidogo na pombe kali. Amedata, wanamuita Mr. Ligoli, Mr. D Magba, aka mtumbishi. Inamuumiza sana hii kitu. Mmoja kati ya main character ambaye director anaendelea kumleta vizuri sana na ndani yake tunajifunza sana hasa wanaume.
Ino,
Nashukuru Santino
dahil naging napakabuting
kwa kuendelea kuwa ndugu mzuri kwangu.
hindi kita makakalimutan.
Sitaweza kukusahau wewe kamwe.
Mahal kita sa...
Ninakupenda sana Santino.
Salamat.
Salamat, asante kwa sababu
Kailan pinabayaan si nanay.
vyovyote vile hukuwahi kumtelekeza mama, lakini nakuahidi na mimi nitapambana hadi nishinde.
Pinapangako ko ang laban. Hindi ko sasayangin ang buhay.
Kifo chako hakiwezi kwenda hivi hivi tu.
Gagawin ko ang lahat para magkaroon ng pagbabago dito sa may
Nitafanya nachoweza kuleta mabadiliko ndani ya Manila.
babayaran ko siya.
Nitamfanya Ligoli alipe kwa dhambi zake na familia ya Guerrero kwa ujumla, wote watalipa.
Kinabahan naman ako sa inyo. Kala ko
Niogopesha, nilizani nyi watu mmeondoka, lakini tafadhali msiende nje huko, watu wanaweza kuja kuwaona ikawa balaa.
Kasi baka may siya ipaghahain ko.
Inabidi mkae hapa, ngoja niwaandalie chakula. E bana, huyu mwanamke anasema anawaandalia chakula, lakini kumbuka ameambiwa na mume wake awaweke hapa. Tangoli
Nangyari kay Santino. Sigurado
hawezi kukubali kifo cha Santino.
gaganti.
Nafikiri kwamba lazima anataka kisasi tu.
Papatay niya.
Lazima yule mshenzi atamuua Ligoli tu.
Mamatay niya.
Hata hivyo Ligoli anastahili kufa bwana.
Wala lang kasamaan na ginagawa.
Yule mpumbavu sana, kwanza shetani hasa kwa Tangoli kamuumiza mno. Nyinyi mnasema nini?
Pero lang sa mga
Hamwezi mkaakti kama wajinga wajinga tu.
natin.
Lazima mfikirie kwa umakini, na tunahitaji plani nzuri kwa umakini.
Tanggol.
Tunahitakiwa kumsaidia Tangoli kwa sababu kama tukifanya ushenzi tu, sisi wote tutaingia kwenye hatari.
Mapahamak.
Kwa hiyo cha msingi lazima tuwe na plani nzuri ambazo zitaweza kujenga na kutuweka sisi wote katika mahala pazuri. Baba aliongea maneno haya kwa busara sana. Waandaaji wa msiba kama kawaida, ukaandaliwa msiba nyumbani na hatimaye maiti imeletwa nyumbani.
Wakati huo mwamba katulia zake hapa, amepiga vitu vya kutosha na kula vitu tu.
Sige.
Basi ndio hivyo, Mando anasimamia kila kitu. Anaendelea kuonesha ile hali ya brotherhood, yani kwamba huyu ni mshikaji wake, ni kama ndugu yake. Lakini sema ndugu yake mwenyewe ndio hivyo, hana shukrani. Anajikutaga yeye ndio mwamuzi wa mwisho. Maisha hayako hivyo, kuna wakati lazima upate mawazo kutoka kwa watu wengine. Kuna mtu alibuni gari, kuna mwingine akabuni taili, kuna mwingine akabuni engine, mwingine akabuni gear, mwingine akabuni designing ya mlango, hii gari ikae hivi. Kwa hiyo wazo lako wewe moja haliwezi kuleta kitu kizuri sana, lazima ukubali mawazo ya watu wengine. Muda mwingine uchanganye na ya kwako upate kitu kizuri. Santino kafa leo.
Napatay ko ang sarili kong anak.
Nimemuua mwanangu mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa nataka kumfanya Tangoli alipe.
Gusto kong pagbayar dahil sinira niya ang buhay namin.
Kwa sababu ameharibu maisha yetu.
Dahil kay Tanggol,
Kwa sababu ya Tangoli
nangyari ang lahat ng to. Namatay ang dalawa kong anak.
watoto wangu wote wamekufa. Kwa sababu ya Tangoli.
Isa na lang dahil na kung bakit nabubuhay
Nina sababu moja tu ya kuendelea kubaki kuishi,
at patayin si Tanggol.
ni kumuua Tangoli na kumfanya aweze kuteseka. Hiyo ndio sababu ya kunifanya mimi niishi.
Papatayin ko.
Nitamuua katika maumivu makali sana na kumzika mbali sana upesi iwezekanavyo. Ligori,
Ilagay sa mga kamay mo ang bata.
naomba usije ukabeba sheria katika mikono yako. Kama unataka Tangoli alipe, mkamate tu na umfungulie kesi.
Kasuhan mo
Hindi mo alam yung sinasabi mo
Wewe hujui kiasi gani unavyozungumza. Unamjua yule demon eh?
dahil hindi ka ama.
Kwa sababu pengine wewe sio baba, huwezi ukajua maumivu nilionayo.
Wala kang
Kwa sababu huna watoto na hauna familia, hujui maumivu ya kupoteza mtoto.
ang sakit ng walang
Tangoli alichonifanyia mimi ni kitu ambacho sitamsamehe. Anaambia uko sahihi kabisa, pengine mimi leo sina watoto, najua unavyoendelea kujihisi kabisa, uko kwenye maumivu, una hasira, natambua hilo.
mong anak na alam kong na ka. Pulis ka.
Lakini Ligoli, wewe ni askari, wewe ni askari tena chifu wa polisi, zaidi ya mtu mwingine ni mkubwa, unajua kitu gani sahihi na kitu gani sio sahihi.
Higit ka ni.
Huwezi ukabeba sheria mkononi. Hilo ni kosa la kwanza ambalo utalifanya. Balaa zito linaendelea.
Tindeng,
Tindeng,
tsaka may kami sa inyo ni Marites, ha?
Salamat.
poleni sana kwa msiba. Nashukuru Congressman.
Naku, makapaniwala.
Bado siamini kama wajukuu zangu ndo wanaendelea kupotea mmoja baada ya mwingine.
Pinakamabait sa tatlong
Miongoni kati ya wajukuu zangu watatu aliyekuwa mwema pia naye namkumbuka ni Santino.
Awa ako kay Marites.
Moyo wangu umevunjika Marites.
Gabi.
Marites sasa hivi naye pia ana maumivu. Mama mpaka sasa yani anaendelea kuwaza.
Alam mo, Frenny.
Marites.
Anasema jamani, amevaa nguo nyeusi anaenda msibani. Naenda ndani ya San Dimas kule ambako wamempeleka Santino.
Doon daw dinala si Sa... Ako,
Nahitaji kumwona, ambia sikiliza, naondoka na wewe.
Ako na.
Mama hapana, naenda peke yangu.
Madamay pa kayo.
Unaweza ukaingia kwenye matatizo.
Hindi kita pwedeng pabayaan. Si Rigor ang haharapin mo doon.
Ligoli yupo huko, ataweza kuletea balaa.
Anong pang katinuan na natitira kay Rigor? Siguro naman papabay.
Najua kuna ubinadamu utakuwa umebaki ndani yake, ataniruhusu niweze kuomboleza juu ya mwanangu.
Punto ni Rigor.
Ligoli atakufanya maisha yako yaendelee kuwa hatarini. Kama Tangoli akikuona pia unaenda huko itakuwa balaa.
Hindi yun papayag.
Anaambia sikiliza, acha nifanye hili jambo mimi mwenyewe tu. Kama ndio hivyo basi
Ako na lang muna.
mama anasema anahitaji kwenda mwenyewe,
Mag-iingat ka.
lakini tafadhali kuwa makini.
Ang galit ni Rigor ngayon, wala kung anong gawin na sa'yo.
Hujui kiasi gani ambavyo mambo yanavyoendelea kuwa ni balaa.
Ingat.
Changamoto zito hili, tena zito haswa. Jamani, angalia, anaona mtoto wake.
dito yung pagkapulis ko. Dahil dalawa na sa
Polisi hawahusiki katika hili jambo.
ko ang nawala sa akin.
Nimeshapoteza watoto wangu muhimu sana.
Giging ama ko na
Hapa ni sheria ya baba.
nagkamali ako magpalaki na
Mimi nimeshafanya dhambi kubwa kulea shetani kama yule.
kay David
Niliapa kwa David na kwa jina la Santino tena,
at kay Santino sa mga kamay ko
yule shetani atakufa kwa mkono wangu.
Yaani nitahakikisha namuua Tangoli kwa mkono wangu mwenyewe. Atamuua Tangoli kwa mkono wake mwenyewe. Yes, mambo ni mazuri kinoma noma. Tunaendelea kusonga mbele kama kawaida. Na kitu ya maana sana hii hapa inaitwa FPJ's Batang Quiapo The Defender ya tatu, The New Chapter inaendelea kusonga mbele, ni season ya tatu hii. Mzee leo yuko hapa naye anamsogelea kijana wake taratibu, wakiwa wote katika maombolezo makubwa. Mzee anachungulia chungulia nje huko. Jamaa mpaka sasa kimya kimetawala. Intenga anamuita Tangoli. Uko sawa kweli?
Iniisip mo kapatid mo.
Unafikiria nini?
Kung ano nangyayari sa
Hata sijui nini ambacho kinatokea kwangu baba. Anawaza sijui nini kinachomkuta yeye. Nini kitakachotokea kwenye maisha yake kama maisha yake yatakuwa ndio kama haya ambayo yanaendelea. Hajui chochote maskini wa Mungu. Nini kinachomkuta katika maisha yake. Yes, katika episode inayofuata baki na mimi tuendelee kurindiwa nayo kitu inaitwa The Defender.